Matukio ya baadhi ya wanawake wilayani Kiteto mkoani Manyara kuzaa watoto na kuwatupa yametajwa kuendelea kujitokeza kila mara, ambapo safari hii tukio hili limetokea eneo la Mafichoni, ambapo EATV tumezungumza na baadhi ya wananchi wa eneo hilo na kueleza mkasa huu.
Amefanya kitendo kibaya sana. Atakayetambulika kafanya hivyo, serikali ichukue jukumu lolote la kumwadhibu ili na wengine wawe kama fundisho.
Kama juzi mtoto mmoja alitupa maeneo yetu hapa mtaa Mafichoni, na pia mwezi wa nyuma pia kuna mwingine alitupa pale.
Huenda ni ugumu wa maisha au kukataliwa pande zote na mwanaume au wazazi au mazingira.
Kisha hapa tukazungumza na mwanamke aliyemwokota mtoto huyo na kutoa taarifa mamlaka husika kuelezea mkasa huu.
Nilipomkuta mtoto nimemkuta ana amevingirisha tu ile nguo yake kikoi chenye rangi nyeusi, ndio hapo akawa amemlaza chali. Ndio mimi kumwendea pale nikamkuta pale vile, sikumnyanyua kwa muda ule, ni mpaka majirani walivyokuja na jirani yangu wa pili ambaye ni askari, ndio akasema mnyanyue mtoto ni mzima, usiogope. Afisa maendeleo ya jamii na ile dawati la jinsia na watoto.
Hata hivyo, mwanamke huyo amelaani kitendo cha kutupwa mtoto huyo tena akiwa hai na kuomba serikali impe ridhaa ya kumlea mtoto huyo na awe kwake.
Sasa sijajua nini matarajio yake, nini amefikiria, kwa sababu kuna mama wengine wapo ndani ya ndoa, wako nje ya ndoa, wanahitaji watoto, wanatafuta watoto kwa udi na uvumba.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mafichoni Athman Yusufu amekiri kutokea tukio hilo, ambapo mganga mfawidhi wa wilaya ya Kiteto Hassan Mkwachu yeye ameeleza kuwa hali ya mtoto huyo aliyotupwa na kuokotwa akiwa hai ni nzuri na yuko chini ya uangalizi wa madaktari katika hospitali ya wilaya ya Kiteto. Na hata hivyo, kiongozi wa dini ya Kiislamu Sheikh Majid Athman hapa anasema.
Lakini mtu anapofika mahali anaamua kuzaa ovyo, apewa mimba, haelewi, pengine ni mtu amepita tu mara moja akawa amempa mimba, na yeye anatizama mazingira yake ya maisha yake ni magumu, akalea ile mimba kwa tabu mpaka anakuja kufika mahali anazaa mtoto, anaona bado zile tabu ambazo zimemtesa wakati wa uzazi zitakuwa zinaendelea, na kwa kukosa imani ya dini mtu yule anaweza akafanya jambo hilo la kuchukua mtoto na akaenda akamtupa.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.